Pepe wa jamaa, ni mimi tena kama kawa Ugaliman. Na leo bana, jana nimelala njaa bana. Sasa nimeamka tu saa hii niangalie ni nini kwa hii nyumba ilibaki jana. Hebu kujeni karibu tuone. Naona hapa kuna nyama bwana ilibaki jana, nitacheza nayo. Hapa tena naona sembe, kuna ugali bwana na kuna mboga nataka kucheza nayo. Tena hapa kunaona kuna iko mocherere. Sasa unajua njaa, unajua mtu ako na njaa hataki kuongea sana. Unaweza kugenya ukiendelea kuongea. Sasa kitu iko, wacha tukatakate hii vitunguu. Katakate mara moja, tutengeneze kitu ya jana, kitu hatari. Kitu hata wewe mwenyewe utapenda. Alafu tunaweka, tuweke sukuma kidogo, iendelee. Ugali. Ugali kiasi ya ugali tu kayangu. Ugali bwana. Ugali unajua ni dawa bwana. Alafu tukoroge. Tuongeze mcherere. Mcherere ya jana tunaongeza. Alafu tukoroge. Kanyama kidogo tuweke juu. Tumwae supu. Tukoroge. Karoiko mchuzi mixi kidogo. Kakudanganya testi. Tukoroge. Fire fire kwa ubare, firifiri kwa ubare, firifiri. Toweke juu yake. Tokoroge. Oi. Ate Yesu agetumura kanua kerutana hakera kere denen Yesu bewade na sube ogiaga musa mone oteago kasube kani kasube o kanini eni niguo kuthiaga muthuri ĩ mitukanio wa irio igakorwo nyamũ njũru ya gũthondeka mwĩrĩ wa mũndũ. Haya, sawa. So we got that one. And as the food shimmers, we need to psych ourselves. Ni vizuri kujipea psyche kidogo. Na orietwanga kamnyweso.
Na chakula ya jana vile unaweza kuiloga, alafu inatoka kitu ingine sio baya. Koroge. Tukoroge. Haya, hebu kuja tuongee kitu moja wa jamaa. Unajua tumeshafikisha February. Hii mwaka nawaambia itaisha haraka. Na kama iwapo kuna kitu ulikuwa umetarajia kufanya kama New Year resolution, pengine ulisema nataka kutengeneza pesa mingi, nataka kutengeneza afya yangu, nataka kwenda gym, nataka kuwa mtu mzuri. Kama ilipita hiyo mwezi, kwa sababu hiyo mwezi pia imekuwa na stress, umeelewa, school fees na nini. It's never too late. Hii February pia unaweza endelea kufanya. Na kitu ningezungumzia zaidi sana, your health is your wealth. Hakuna ile siku unaweza kutengeneza pesa vizuri kama pengine afya sio nzuri. So namna gani tunafanya afya zetu iwe nzuri? Manake wahenga walisema your health is your wealth, yani afya ni utajiri. Ni kuanza kukula lishe nzuri, na kumbuka mwili unahitaji pia kuteswa kidogo. Your muscles, you heard of muscle motion, you are designed to move. So wakati umelegealegea, muscle huwa zinapooza, na muscle wakati imepooza inamaanisha unadunisha ama unarudisha afya ama kuishi kwako chini, like you are closer to death. Mimi ni Ugaliman ama Charles Odongo aka Ugaliman. Saa zingine mimi nasikiaga mbaya kama naona watu wataki kufanya mazoezi. Tafuta mimi. Saa zingine si ati ni pesa, tafuta mimi. Naye mimi nitasaidia wewe kiwango ile mimi nitaweza. Wewe nitafute tu, namba yangu ya simu iko hapo, usikonde. Mimi nawaambiaga msikonde, omba mimi pesa, kuja kwa zoezi. Tafuta kazi kwangu, tafuta, kuja. Ile kitu iko sitaki ati stress imekupiga wewe unataka kujinyonga, wewe unaenda kwa madrugs. Hapana, kabla wewe hujafikiria kitu mbaya, na, nisikize kwa makini sasa. Kama wewe unasikia stress imekuweza, hebu nitafute. Kama wewe ndoa yako inaharibika, unapigana na mzee, tafuta mimi. Kama wewe mazoezi umejaribu, umezunguka kwa majim zote, ukashindwa ku lose weight, tafuta mimi. Naye mimi mahali utanipata niko kila siku pale Times Suite, Ongata Rongai, hapo karibu na Absa Bank. Ingia hapo Times Suite first floor, uliza hao mawatchman wako hapo chini. Wataleta wewe, panda lift first floor. Kuja utanipata kwa ofisi hapo kadogo kanaitwa King of Fitness Gym. Na mimi nitasaidia wewe. Na believe tukikutana na wewe ana kwa ana, Mwenyezi Mungu atatubariki na lazima utapata suluhisho katika matatizo yako. Usikose kuja kitu, tafuta Ugaliman kila wakati kwa maisha yako, tafuta Ugaliman, ninayo suluhu kwako. Na nimekuambia kama weight imekataa, kama una pesa, kama una kazi, yaani kama unateseka mpaka umefika mwisho, unasikia dunia imefinya wewe sana, tafuta mimi. Kunitafuta sio pesa, ni wewe mwenyewe tu kuamuka asubuhi kuja tafuta mimi. Hata usipige simu, kuja hapo Times Suite first floor, ofisi yangu, tuonane na tuzungumze. Haki ya Mungu, na ninakwambia lazima kutakuwa na suluhisho. Hakuna mtu anakujaga kwa ofisi yangu na anatoka bure. Angalia chakula kabla haijaungua. Tena nimeona ndio nataka kukula sasa. It's time to eat what Ugaliman has prepared. Na hii sahani yangu kwa hii nyumba, oneni. Hii tulikosanaga na mama, nikamwambia mimi Masahani ndogo ndogo kuniwekea chakula sitaki. Mimi ni beast from the east. Lazima mimi nakulianga kwa sinia. Sinia. Hii ni yangu hizi. Hii sinia. Na hii nakulaga kama nimetoa hii yote niko ngodha chako. Umai kukula chakula ukiwa umevaa ngodha tupu bwana. Ni tamu bwana. Upepo na pepe bwana. Kwenda bwana. Shindwe bwana. Austin bwana. Unajua Austin, unajua pengine tunaweza wacha hivi na gasi inaharibika. Acha tu test kama sijazima mzuri. Hii inamaanisha imezima juu iwake, si ndio? Sawa. Sasa unajua kuna kijiko hii ndio tunamanga nayo. Hey. Kwanza hii. Habegero. Abigail. Kuja. Utakula. Abi. Jasho imeingia kwa macho. Abigail. Abigail. Kuja. Mama kuona mama kuja. Wacha za hizo. Kuja mami. Kuja. Abigail. Abi. Sasa Tanyesi umeiona hiyo chakula leftover, unaona? Msikuwe mkitupa chakula. Sawa. Asubuhi naamka mnatukania na mnakaranga yote. Nakuwa ndio huyu. Umemshika uma chakula hapa. Abigail, wacha hiyo mama, utaanguka hapa. Ah. Tuona nini tena kesho kwa kipindi kingine, wacha nikule. Austin.